Leo nipo katika kata ya Mvomero mkoani Morogoro. Nipo hapa kwa ajili ya kupa taarifa mbalimbali. Niko na watu mbalimbali, lakini tutaanza kuongea na mama hapa, ana mengi ya kuongea. Hebu msikilize, usitoke hapo. Kama hauja subscribe, hebu subscribe na kushare, bila kusahau kucomment hapo. Mimi ni Shabani Bushiri. Sasa mama.
Salama.
Shikamoo.
Mama.
Ningependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Maua, kazi ya lanchi.
Mkazi wa wapi? Lunch. Lunch inapatikana hapa Mvomero.
Lanchi Kibaoni.
Mama, wewe ni mfugaji au mkulima?
Mimi mkulima
Unajishughulisha na kilimo gani?
kama mahindi.
Katikati hapa huwa zimejitokeza vitu mbalimbali ikiwemo ni migogoro ya wakulima na wafugaji. Ni kipi chanzo cha migogoro hiyo?
Ardhi hatuna kwanza moja, hata tunalima huku tulikuwa tunalima nafko, mtu unajitupa kwenye shamba la serikali unalima, lakini unalinda mchana ng'ombe, usiku mchana wewe jioni sinabidi urudi nyumbani, usiku unaweza kuingizia ng'ombe wanakula shamba lote
Kwa hiyo watu ambao wanaongoza kwa migogoro ni Wamasai.
Wamasai.
Na mshawahi kukaa kikao na mwenyekiti wa kijiji kulizungumzia hili swala kuhusiana na migogoro inayojitokeza kila siku?
Nimekaa naye na mwenyekiti Masai.
Mwenyekiti hapa ni Masai. Okay. Kutoka hapa na hadi wilayani ni kuna umbali mkubwa. Mshawahi kwenda kushtaki polisi?
Wanajua tatizo la hapa.
Wanajua. Na wanawapa majibu gani?
Wanakwambia tutasawazisha, wanakaa wanaongea, wanawasema, lakini tatizo wakiondoka biashara pale ifanye nini? Imeisha.
Wakiondoka huwa wanatia vurugu.
Ndio hivyo.
Mnaomba kitu gani kwa serikali ambacho hamna na mngeweza kupitishiwa ili muweze kupata faida kama ni wakulima?
Naomba kwanza moja watupe mashamba, mapori mengi ya serikali yapo, lakini sisi wananchi hapa hatuna mashamba,
Na kwa hapa hamna mashamba.
hatuna mashamba ya kulima
Na haya mashamba yote ambayo yamezunguka hapa ni ya nani?
ya serikali.
Ya serikali. Kwa hiyo mlishawahi kuwaomba ili mpewe hata sehemu kidogo muweze kulima mjipatie mazao?
Ndio hao viongozi wanasema tunaomba tunaomba tunaomba, mpaka leo hatuna mashamba.
Hamna mashamba.
Ndio
Kwa hiyo kitu ambacho naomba ni mashamba.
mashamba.
Kuhusiana na huduma za kiafya hapa mnazipata
Huduma za kiafya tunaenda wilayani, wilayani Ndio.
wilayani? Kutoka hapa hadi wilayani? Hamjawahi kupata madhara yoyote kwamba anatoka hapa mtu na anapata matatizo, anaumwa, afu then baadaye anapoteza maisha kutokana na umbali wa hapa hadi huko wilayani?
Hapana, hiyo halijatokea.
Bado.
Tunamshukuru Mungu, tukienda kule labda mtu wa matatizo mengine, lakini kusema anaumwa homa aende kule hapo, hapana.
Ndio. Kwa hiyo mnachoomba ni mashamba tu.
Tunaomba mashamba, tunaomba na huduma za hospitali kama hapo wakituletea hospitali, tuna uwanja wetu, lakini viongozi wanasema tunajenga tunajenga, mpaka sasa hivi hamna kitu.
Ndio. Kuhusiana na shule, kuna shule hapa?
Shule zipo za watu binafsi lakini za serikali moja wamejenga na nini maili 18, ila hapa bado, ila wasema watajenga
Ndio. Kwa hiyo lakini mnavyoona nyinyi kama wanakijiji kutoka hapa hadi meli wapi msema?
maili 18
Maili 18 ni kuna umbali gani?
mbali kwa hapa
Au nyingine shule nyingine pale tu Balani.
Kwa hiyo haipelekei usumbufu wa mwanafunzi kukataa kwenda shule kutokana na umbali.
ni mbali, ni mbali.
Na ni mbali. Basi mama, ukiachana na huduma za mashamba, kitu gani kingine ungependa mkipate kama wakulima ili muendeshe shughuli zenu za kilimo?
Tunapenda kama hivi Mama Samia tupe mkopo tuendeshe biashara, umeona
Kwa hiyo unapenda Mama Samia atoe mikopo ili muendeshe biashara zenu.
tuendeshe biashara ndogo ndogo, mama kama sisi,
Kwa hiyo mama akikupa biashara unaweza ukaendesha biashara gani?
biashara nyingi. Naweza nikaenda nikapata mahindi hapa, kuna wafugaji, unaenda unafunga mahindi yako, ukija hapo unauzia wafugaji. Ndio wafugaji hawalimi.
Asante mama, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Sasa.
Bwana mtazamaji wa Ndaka Online TV, tushafika tamati. Ulikuwa na Shabani Bushiri, bila kusahau kamera operator anaitwa Madam Nelly. Endelea kusubscribe channel yetu ya Ndaka Online TV. Asante.